Sema ya kwamba Kenya iko tayari kukuwa na kiongozi, a youthful leader ambaye atazingatia the young people, kwa sababu juzi umesikia viongozi wakisema pale ati ya kwamba the young people katika bunge they are bitter, yani wako na hasira. Wako na hasira kwa sababu hawana kazi. Saa hii, kitambo masomo ilikuwanga ya tajiri peke yake, lakini leo hii pia maskini anasomesha. Tunaelewana? Wakipeleka Amerika kwa shule mzuri international, na wewe unapeleka wapi? Na Mungu anampatia akili na anasoma. And that's why unapata tuko na watu zaidi ya 4 million watoto ambao wamesoma na watoto hawana kazi. Ndio unaona ya kwamba tumekuja juzi, unaona wanapitiwa kwenda kule Saudia. Kwenda Saudia wanakufia huko, wengine wanatesekea kule. Na hiyo ndio vitu ambavyo tunataka tukatae. Wakati wa Moi tulikuwa tuna produce kila kitu hapa Kenya. Factories zilikuwa kila mahali. Lakini saa hii ni godown ambao wanaleta huko juzi. Hata serikali ya Amerika imesema that Kenya is a dumping site ya vitu zote mbaya gushi za hapa Kenya. Ndio mimi nataka niulize kama sisi viongozi vijana, niko tayari kwenda kuuliza vijana wanataka namna gani. Ndio umeona sasa watu wameingilia vieta. Abandu bafwira kwa vieta, makhuwa kandi kanana ka vieta. Betting, betting. Na wa matajiri wanafanyanga betting for fun. Na sana sisi tunataka tufanye betting for living. Lano, abandu balia baparanga mbu abana bano basoma, vijana wamesoma, na wako na akili mingi sana. And that's why they are always ahead of these old people. Ndio unaona mtu amefika hata miaka 80 years, lakini anataka ku make decision ya mtu wa Gen Z ambaye ako young. Hata wengine hawataki CDF, ati hataki sijui KeRRA, hataki mabarabara, bado wako hapo. Sasa si mtu ukishafika miaka na unaenda una retire, unaachana na watu. And that's why unapata nchi yetu ya Kenya bado iko nyuma.